Muonekano wa sasa wa Wema Sepetu bado umekuwa ni gumzo, kizungumkuti na maswali mengi sana kwenye fikra za watu, huku wengi wakishindwa kuelewa kwamba ni kwa nini Wema Sepetu anazorota kiasi hiki ama anakuwa hivi kipindi hiki. Of course ni sawa, alifanya marekebisho ya mwili wake, alitengeneza vizuri mwili wake na watu wakatokea kumpenda wakasema la, kumbe inawezekana kurudi kama mtoto, na wengi wakawa wamemzoea kwa namna hiyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, miezi inavyozidi kusogea na umri wake pia unavyozidi kuongezeka, ndivyo ambavyo kuna mabadiliko makubwa ambayo yanazidi kuzua sintofahamu kwa macho ya watu, na wengine kufikiria makubwa zaidi, ama wengine bana kutumia majina ya hovyo, majina ya ovyo kumuita Wema Sepetu kutokana na mwili wake ulivyo. Unafahamu mtu unaweza ukampa jina, unaweza kumbatiza jina kutokana na anavyoonekana. Ndicho kilichoko sasa hivi kwa Wema Sepetu. Sasa watu wanajiuliza kwamba shida ya Wema Sepetu ni nini? Je, bado ana mawazo kuhusiana na mtoto? Of course tunaelewa kwamba ni jambo ambalo linamuumiza sana kichwa ama linamstress sana kiasi cha kwamba hata tu kuhudhuria kwenye sherehe baby shower za watu alisemaga kwamba mimi siendi kwa sababu najisikia vibaya pale ninapoona wenzangu wanasherehekea, wanafurahia ujio wa watoto, alafu mimi bana sina mtoto na kwa nini najisikia vibaya. Lakini watu wengi sana wakamsema, sijajua sasa hivi kama tayari ameshabadilisha tabia yake, kwa sababu kwenye ni baby shower ya mtoto wa Pitimani ama ni 40 alienda. Yes, alienda. Sasa watu wanajiuliza mbona wewe kwa wengine huendagi kwenye sherehe hizo za 40 ama baby shower ama birthday huwa huendagi, upo radhi hata umtume au mtume Manunu mbwa wako akakuwakilishe wewe kuliko wewe kwenda. Ni kitu gani ambacho kimekusibu? Au pia unaangalia na sura? Lakini ni jambo ambalo kwa sababu hiyo watu wengi sana walimuelewa Wema Sepetu, kwa sababu hata kama ni wewe una shida ya kupata mtoto kwa muda mrefu alafu unaona watoto wanapita wanavushwa barabara na wazazi wao, kiuhalisia mwenyewe utaumia kweli kweli, una wish kwamba afadhali hata ningekuwa mimi. Kwa wengine walimuonea huruma Wema Sepetu akamwambia la, okay. Lakini kuna lingine lile la kutokwenda misibani, anasema kwamba kila anapoenda misibani anamkumbuka tu babake. Watu wakamwambia wewe hautozikwa, hutoamini, sio vizuri kufanya hivyo. Lakini la mtoto watu walimuelewa. Sasa je, ndicho ambacho anakiwaza ama ni nini? Of course si maneno yangu hayo, yote yametokea kwenye picha ambazo yeye mwenyewe Wema Sepetu ameziposti siku za hivi karibuni kupitia kwenye Snapchat yake, lakini vile vile hata kwenye Instagram yake aliweza kushare picha mbalimbali akionyesha tu namna ambavyo yuko na furaha, yuko zake pale. Unafahamu bado yupo kwenye penzi zito na Whozu ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu wanasema wameshibana kweli kweli, na tayari wameshaitunga jina kwamba ni kapu ya taifa. Yani Wema ametulia kweli kweli kwa Whozu, licha ya kwamba awali hawakuwa wakielewa, yes, hawakuwa wakimuelewa, walikuwa wakihisi pengine kwamba hayo yote anayafanya kwa sababu anaona kabisa umri wake umeshaenda, kwa hiyo hawezi akapata mwanamume wa makamo yake, kwa sababu wengi wameshamjua kwa bora awe na hivi vitoto vitoto, huku wengi wakimtafsiri pia Whozu kama ni mtu ambaye amefuata pesa kwa madamu Wema Sepetu. Lakini mahusiano yao yanachukua muda mrefu na hivi sasa bado wapo wote, na ndio maana hata kwenye swala la Wema Sepetu kuonekana na mwili huu watu wanamwambia nini shida wakati upo penzini, unapendwa wewe na Whozu, bana mmeshibana kweli kweli, muoane tu ndicho kilichobaki. Sasa siku za hivi karibuni Wema Sepetu aliweza kushare video akiwa anacheza cheza pale, anaimba imba nini bana na mambo mengine kama hayo, akaweka pale caption yake. Lakini kwenye comment huku watu wakaanza kumnyambua kutokana na vile ambavyo kutokana na vile Wema Sepetu anavyoonekana. Kwanza kabla ya hiyo clip alianza kushare tu picha zake mpya, picha mpya kabisa ya Wema Sepetu pale akiwa katika muonekano wake. Afu naona hata Zuchu siku hizi anamlike sana Wema, inaelekea ni mashosti ya watu. Zuchu jamani ana kamoyo fulani hivi. Anyway, yule tutajijadili baadaye, lakini hana shida kabisa na maeksi wa Diamond Platnumz, unaelewa. Sasa wengi sana waliweza kupitisha komenti zao kuhusiana na hili na kusina kwamba huyu aliandika umekuwa kama Celine Dion umezeeka. Yaani kwamba anamwambia Wema Sepetu umekuwa kama Celine Dion. Celine Dion unamfahamu yule mwimbaji wa nje ambaye nyimbo zake tangu watu wanakuwa wanaanza kuziimba nini nini, unaelewa. Lakini sasa hivi ukijaribu kumtazama ni kweli kabisa amezeeka, lakini ana yani mwili wake vile vile na vile vile anasumbuliwa na maradhi. Kwa hiyo watu wanamwambia kwamba Wema Sepetu yani mwili umepotea kabisa, umekuwa kama Celine Dion, umezeeka kutokana na namna ambavyo anaonekana. Lakini wapo wengine ambao wamecomment sana hapa.
Unaona wengine wamecomment hapo akasema nampenda Wema, wengine walicomment kuweka maua ya kopa kopa, lakini pale ambapo kwenye upendo hapakosekani kuwa na chuki. Hapakosi kuwa na chuki, na ndio maana wengine wameweka maua, lakini wengine bado wameendelea kumponda, bado wameendelea kumponda kuhusiana na mwili wake. Mwingine akacomment akamwambia, dada ungetulia tu, haya mambo yashakutupa mkono. Yaani kwamba hivyo yeye kuimba huo wimbo ambao anauimba hapo na kucheza cheza hivyo, anaona kama ni issue tu awachie vijana, awachie watoto wa mwaka 2000, yeye achane navyo kabisa, kwa sababu umri umeshamtupa mkono, watu wanamuona kama Wema Sepetu tayari hivi ameshazeeka. Mwingine akamwambia, yani nao huvutii, yani nao havutii kabisa, kama skeleton. Skeleton unalijua wewe, yani skeleton ni fuvu fulani hivi, yani ni vile yani. Kwa hiyo anamwambia kwamba Wema Sepetu havutii sasa hivi, amekuwa kama skeleton, na yote ni kwa sababu ya mwili wake. Mwingine hapa akaandika, da Wema rudisha mwili kidogo, umekonda sana bana. Yani huyu ameshindwa kuvunga na ameweka kabisa emoji ya kusikitika, namwambia Wema Sepetu, hebu kidogo rudishe mwili, unaona kama umepungua sana, yani umekonda, shida ni nini jamani? Unaona. Lakini mwingine hapa alicomment, wengine hapa walicomment wakasema kupendwa raha, kwa hiyo raha zimezidi ndio maana unafurahia hivyo, lakini wengi sana wamemwambia hivyo kwamba amekonda, amekuwa kama Celine Dion, wengine kama Skeleton, wengine wanamwambia umezeka. Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wamevicomment kuhusiana na huu muonekano, nguo aliyoivaa Wema Sepetu hapa, lakini mwili wake na namna alivyo. Sasa hebu tujadili kwa pamoja, je, Wema Sepetu arudishe ule mwili wake wa mara ya kwanza, arudishe kidogo nyama nyama, ila mbona alivyoenda kule China, ni wapi kule alienda Wema Sepetu? Alikuwa na kamwiko, alikuwa na kamwili fulani hivi. Alivyoenda kule kwa Korea, alikuwa na kamwili fulani, watu wakasema Wema Sepetu mbona ananenepa, mpaka wengine wakasema pengine ni mjamzito ndio maana mashavu hivi vimetoka toka tu mashavu, mbona sasa hivi hayupo hivyo, ama ni picha? Kama unajua kuna picha nyingine unaweza ukazipiga ukaonekana hivi, kumbe hauko hivyo. Lakini by the way ndivyo ambavyo watu wengi sana sasa hivi wanamuona Wema Sepetu. Mimi sijui mara baada ya kuziona hizi picha wewe unawaza nini kumhusu mrembo huyu, lakini bado tuna kazi ya ziada kama kweli tuna mapenzi mema na Wema Sepetu kuendelea kumwombea kuhusiana na swala zima la yeye kupata mtoto ama kukosa mtoto, kwa sababu pengine huenda ndo kitu ambacho kinamnyima raha, hata kama anakula vizuri, hata kama anapendwa vizuri na Whozu, lakini bado kuna namna anafikiria umri unavyozidi kwenda, mimi sina mtoto, na pengine ana tatizo kubwa ambalo binafsi hatulijui. Ndio maana yeye ni kama amemwachia Mungu tu, na Mungu ndiye muweza wa yote. Akiangalia marafiki zake wa karibu wengi sasa hivi wana watoto na wanazaa kweli kweli, kila baada ya miezi mingapi, kila baada ya mwaka tayari mtoto mwingine. Kwa ni kitu ambacho yeye binafsi kinamuumiza kwa sababu watu wake wote wa karibu wana watoto. Kwa pengine ndio kitu ambacho hata kinamnyima mwili, kinamdhoofisha, hata kama akitaka kunenepa bado mwili wake unakuwa unarudi vile vile. Hatuwezi kujua by the way, lakini hebu achilia comment yako hapo kuhusiana na hili. Neno moja pia liachilie kwa Wema Sepetu, je, arudishe nyama ama hivyo hivyo tu mwili wake unampendeza? Na unafikiri sababu kubwa ya Wema Sepetu kupungua ama kuwa na kamwili haka ni kitu gani hasa ambacho kinamsibu? Drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi.